Naam, ndugu yangu katika imani, Ahmed, hivi imeelezwa kweli na wanachuoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo ya bima hizi. Bima hizi zinaingia katika hali ya kuonyesha kwamba mja hajatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hajatawakali kwa Allah tabaraka wa taala. Na nyingi katika hizi bima ni mifumo ya kuibiana mali, kuibiana fedha, iko wazi. Mara nyingi unakuta matatizo haya yanajitokeza. Kwa hiyo watu wanakosa kulipwa vizuri, watu wanakosa kuhudumiwa vizuri, wakati mwingine wanadharauliwa, wakati mwingine wanatengwa. Kwa hiyo mipangilio haijakaa vizuri, wala watu hawajawa na uwezo wa kufanya haya mambo. Mataifa kama yetu hii, taifa linatakiwa sana kuwahudumia raia zake, huduma za bure za afya ndivyo inavyotakiwa, sio masala ya kuwafanya wananchi wanachangia alafu kisha wao ndio wapate huduma. La, haya masala sio hivyo, kwa sababu wanatoa kodi, wanafanya nini sasa tena bado watoe vitu vya namna hii, inakuwa kuna mipango fulani ambayo si mizuri. Kwa hiyo tayari imeshaelezwa na sheria ya Uislamu kwamba hii ni haram. Kwa hiyo hata kama utajiunga kwa ajili upate tiba maradhi kama ya figo na nini, yote ni katika milango ambayo imekatazwa. Inshallah Allah atakufanyia wepesi, na kama ni ndugu na jamaa wa karibu na wewe wanatakiwa wakujali, wakusaidie, na umma wa Kiislamu hali kadhalika wanatakiwa mtu wa namna hii asaidiwe kama anafahamika, na mifuko ya namna hii inatakiwa iwepo katika jamii yetu. Tumekaa vibaya tu, lakini vitu vya namna hii katika kuweza kusaidiana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yote kwa yote, ndugu yangu katika imani, ukipata na maradhi yote, tawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kiwango ulichokuwa na uwezo nacho kajitibie. Umekosa, lakini usiingie katika milango ya haramu hii ambayo inakuingiza katika mashaka na kufanya huduma ambazo haziwezi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vizuri kutawakala Allah. Fanya kwa kadri ya uwezo wako, jitibie kiasi unachoweza. Wangapi katika watu ambao wameweza kufanikiwa pengine kama hivyo, wamekwenda mpaka hospitali sijui za India huko wapi, sijui Ujerumani, sijui wapi, Arabuni, waende wakatibiwe kule, lakini wameondoka duniani. Wangapi katika matajiri? Huyo tumesikia juzi kati hapa, tajiri mkubwa amefariki, ni milioni, ni bilionea, lakini amefariki pamoja na kuwa na mabilioni. Wewe unataka kufikiria tu hizi njia za haramu za bima na shilingi 2-3 hizi ndio kwamba zinaweza zikakusaidia ukawa katika hai. Zimeshindwa kumsaidia aliyekuwa tajiri, aliyekuwa bilionea, amefariki dunia karibuni hapa kama mmemsikia. Sasa kitakuja wapi kujiingiza katika njia ya tawakkal Allah. Tawakkal kwa Allah, nenda katika hospitali zako za kadri unavyojiweza, ikiwa ni za kwetu za hapa ndani, za Muhimbili, sio Amana, wapi, katibiwe inshallah. Umepona alhamdulillah. Watu wamekusaidia walivyokusaidia, ndugu na jamaa, watoto wameweza kujitolea kwa kadri walivyoweza kumsaidia baba yao, mama yao. Alhamdulillah, wamejaliwa baba yao amepona alhamdulillah. Amefariki dunia fabiha neema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Lakini kujiingiza katika njia ambazo za haramu za namna hii za shubha ni jambo la hatari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhalalu bayinun walharamu bayinun, yani halali iko wazi na haramu iko wazi, wa bainahuma umuru mushtabihat, na baina ya halali na haramu kuna vitu vina shubha. Unaona kama ni halali, unaona kama ni haramu, inakupa wasiwasi. Wa bainahuma umuru mushtabihat faman ittaqa shubuhat, yule atakayejiepusha na mambo ya shubha, faqad istabraha lidini wa irdhi, basi huyo amekwisha itakasa dini yake na heshima yake, kwamba amejiepusha na mambo ya shubha. Waman waqa fil haram faqad waqa fil haram, na atakayeingia katika mambo ya shubha na haramu ameshaingia katika makosa. Karai yar'a haula alhima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigia mfano wa mtu anayekuwa katika kuyumba yumba yumba, hana msimamo, hana tawakkul Allah sahihi, anaona kitu cha haramu lakini anataka nitafanyaje mimi kwa sababu nina shida, acha nifanye tu, hii ni halali lakini sio halali sawa sawa. Hii ana wasiwasi kwa sababu hicho kitu chenyewe kiko wasiwasi. Ndio Mtume anasema karai yar'a haula alhima, kama mchunga mbuzi anayechunga pembezoni mwa mipaka ya mwenye shamba. Yani shamba lake liko mpaka wake ni mpaka hapa, anakuja na mbuzi wake anaanza kuwachunga maeneo ya hapa. Yushi kwa yaqa fihi, kwa maana inachelea, tunachelea, tunaogopa mbuzi wa huyu mchungaji wanaweza kuingia katika shamba la mtu mwingine wakaharibu mazao huko. Kwa maana yake hapo Mtume anakusudia nini? Kwa maana ukienda kujiweka katika ukingo wa hujui ni halali ni haramu, au vitu ni haramu mara ni halali, ukawa unaviingilia hivyo unavifanyia hivyo vitu, utakuja kutumbukia katika haramu. Kwa hiyo ni vizuri ukajiepusha na hizi shari biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakupa afya ndugu yangu au ndugu zangu wote ambao wana maradhi, basi mtakuwa ni wenye kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie afya nzuri na uzima, na ikitokea kadari ya Allah tumeondoka duniani, tumshukuru Allah kwa sababu yeye ni makadirio yake na ndio muda wetu umemalizika, basi tutakuwa tumerejea kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu katika imani.
Sana ujibi wasiwasi wako